أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, kwa majina mimi naitwa Said Twaha Mohamed na nawania kiti cha ubunge hapa Mvita. Na hii leo nilikuwa nimealika maustadh, maustadhat na maimam tuje pamoja, wanombee Mwenyezi Mungu, waniweke mbele ya Mwenyezi Mungu, wapate kuniombea dua. Mwenyezi Mungu anifanyie safari hii iwe nyepesi, anisaidie, atupe uongozi wema, na pia tupate kufuturu na wao pamoja. Pia nipate kujua maustadh na maustadhat wangu hapa katika Mvita, kwa sababu hawa ni watu muhimu katika jamii. Hawa ni watu ambao wanatupa sisi elimu, wanatupa watoto wetu elimu, na elimu ni bahari haiishi. So na hawa ni watu ambao mara nyingi wametelekezwa, mishahara yao ni duni, ndio ilibidi leo nikae nao pia nipate kujua changamoto ambazo wanapitia. Ndio kesho Mwenyezi Mungu amejalia mimi nikawa mbunge wa eneo hili, niwe ninajua nitasaidia vipi na kuwatatua matatizo yao. Nimewambia, nimezungumza na maustadh, nimewambia kwamba you need to be identified in the society for you to get assistance. Umeona? Nikamwambia kwamba jambo la kwanza itabidi wao waungane kama maustadh wanaume na maustadh wanawake kando, maustadhat na maimam kando, tufungue chama ama sako ama union. Nitawaelekeza namna ya kufungua, nitawasaidia katika usajili. Baada ya hapo mimi niko na banking knowledge, nitawaeleza namna ya contribution and how we can guarantee one another, na mimi pia nitaweza kuwekeza pesa mimi mwenyewe katika huu uwezo wangu mdogo alionijalia Mwenyezi Mungu, itakuwa naatilia pale pesa. Alafu wao wenyewe pia watakuwa wanaangalia zile project ambao wanaweza fanya wakajisaidia, kama watakuwa wananunua bodaboda ama watanunua tuktuk, ama wenyewe watajisaidiana, watakopeshana wao wenyewe kwa wenyewe bila riba, waendeleze katika biashara zao. Naam, ili wao pia maisha yao yapate kuinuka kidogo.
أزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Twaha ni mtu ukimwelekeza kwamba jambo la kheri limetokea, Twaha yuko tayari. Isiwe tu kwamba ni wakati wa siasa basi ndio tutasema, hapana. Hatuzungumzi siasa, na wala sisi walimu si wanasiasa, na wala hatutokuwa wanasiasa, bali sisi ni wazazi. Wana walimu, mashekhe, maustadhi ni wazazi. Kila mmoja anamhitaji ustadhi na sisi tunahitaji watu. Kwa hivyo muhimu ni kwamba Bwana Twaha, tunakuombea Mwenyezi Mungu inshallah aweze kukufanikisha kwa lile ambalo kwamba unalihitaji, hasa kwa wakati kama huu inshallah. Umetolea futari na kila kitu, na inshallah tumefuturu. Tunajua ujira wa mtu anifuturisha watu.
Kiongozi mwema ni yule mwenye kuweka wanadini mbele. Ukimuona kwamba yuwajali mashehe, maimamu, yuwajali maustadhi, yuwajali watu wastaarabu ambao si wale wa kupiga fujo na madebe na nini, basi kiongozi huo mweke maanani.
Siku itapokutimu wewe itakwenda bungeni, tusimame na Saidi paka ngie bungeni.
Namshukuru ndugu yangu Twaha kwa kusimama na sisi upande wa maustadha na maustadhi, kuanzia hapo alipokuwa akifanya kazi benki, ambao alikuwa hata hajatarajia kupata cheo kama hiki, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia na nia yake, na hii iftari ya leo ajalie iwe sadakatul jaria yake, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie awe kiongozi bora katika viongozi bora inshallah.
Naomba walimu wenzangu na wale ambao ni maimamu na wale ambao si mwalimu wala si maustadhi wamwangalie Saidi vizuri. Tumshikeni Saidi ili tupate uongozi bora.
Ni katika nini yangu moja, fikira yangu moja ambao I wanted to sit with the TSC board kuona kwamba ni vipi ambavyo even madrasa teachers for example or church au wale walimu Sunday school teachers, how they can be recognized, how they can even access, I mean, salaries like for example like the other normal teachers who teach secular education, kwa sababu hawa pia wanafundisha na dini, na wajua in godliness we find wisdom. Umeona, dini yoyote, Wahindi, Wakristo, Waislamu, unapomcha Mwenyezi Mungu unakuwa ni mtu wa busara. So hawa wetu pia wa madrasa na wa church na tuseme na Wahindi, lazima tuje tuweke sheria ambao wao pia wanakuwa wanaweza kutambulika, hiyo tunaweza waangalia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki